Hakuna mtu atakuja hapa mgonjwa bila familia, na huyu anapokufa mimi lazima nishughulikie.
Hakuna. Exactly. It is your ID that will report.
ID yangu,
Yes. That will report there, and the ID of the deceased, if in case.
not the church.
Not the church. That's the policy.
Silale hapa.
Hapa ndio mahali ya kulala. Sasa
Want to see naitwanga instructor demo.
Sasa Dunstan, wewe ndio umenileta hapa.
Mimi nimeleta Cliff hapa.
Hapa ndio mimi nalala. Wapi kipande? ID wewe ndio nayo.
ID mimi ndio napeana.
Ehe.
So
Media.
Pisheni watu wa media please.
Media.
allow the media to get what we want to see.
Ah, mimi si mgonjwa, sikuwa na wasiwasi.
Mami,
Allow them to get what
Wacheni hiyo story itoke sasa. Wacheni hiyo story ipatikane vizuri kabisa hiyo.
yeah.
Yeah, because this is a very crucial story.
This is the biggest story.
Actually, that is the most important story. Hii iko hapa.
No. Ni comfortable pia, si ati ni mbaya.
So, administrator kuja tueleza hapo sasa.
George.
Wapi George?
George.
Ah, George, sawa.
Security, proceed.
Sasa wewe tueleze, nimekuja na mgonjwa. What happens?
whenever umeingia katika maeneo haya ukiwa na mgonjwa, wakati umeingia maeneo haya ukiwa na mgonjwa, jambo la kwanza kwa kuingia kule, we do the search. That search will identify who you are. Kama wewe ni mgonjwa, tutakuangalia na we have a team ambao they can assess. Hapa tuko na madaktari wataweza kusema huyu mtu hali yake si nzuri, na kwa sababu hali yake si nzuri, jambo la kwanza ni apelekwe hospitali to confirm, kisha baadaye daktari akiruhusu, then anaweza kakuja. Lakini pasipo na idhini ya daktari hakuna mtu anaruhusiwa kukuja hapa. Kama ni mtu ambapo hali yake si nzuri, tutampeleka hospitali. Hospitali ambayo tunatumia ni hospitali ya serikali. Within this area tunatumia Kilifi Hospital, Referral Hospital. Hapo ndio tunapeleka mgonjwa huyu akiwa na yule aliyetembea na yeye. Huyu atatuongoza, atatueleza huyu mtu anaugua nini, atatuelezea shida yake nini, kisha baadaye sisi kwa usaidizi ile tunaweza tukapeana ni kum direct. Ukitoka hapa gari ndio hii, unaelekea hospitali. Hiyo ndio usaidizi ambayo tuko nayo. Kwa hivyo yeye ndiye atachukua jukumu, ni yeye mwenyewe kuchukua jukumu kuenda hospitali pale. Akishafika pale, ni yeye tu ndio bado atasimama kule, sio kanisa.
Sasa nimekubaliwa nilete mgonjwa anaitwa Cliff na daktari.
Yes.
Eleza procedure sasa, namleta mgonjwa aombewe hapa.
Ukija hapa kutakuwa na document ambayo inaonyesha kwamba umetoka hospitali, hospitali gani, na umeruhusiwa kukuja ama kutembea. Hiyo ndio tutaangalia. Hata mchungaji wakati atakuja kuomba atauliza umekuja na nani, document yako iko wapi? Kila mtu ataonesha wazi wazi ya kwamba hii ndiyo thibitisho kutoka kwa daktari. Dawa ukiwa nayo hauwezi ukawacha kama daktari hajakuruhusu, lazima utaendelea nayo, lazima utaendelea nayo. So ukija hapa, sisi kazi yetu ni kuangalia number one, tukuidentify, tujue wewe unaitwa nani, unatoka sehemu gani, na huyu mtu ambaye umekuja na yeye ni nani kwako.
Mimi naitwa Dunstan Omari, kitambulisho yangu ndio hii.
Yes, utachukua ya huyu,
Nimeleta mgonjwa ndugu yangu wakili Cliff Ombeta, kisha amewekwa pale. Mimi nitakaa wapi?
wewe utaketi hapa. Hivi viti ambavyo vimewekwa hapa Ni kwa sababu wewe utaangalia mgonjwa wako. Hakuwezi kukaa mtu mwingine pasipo na wewe, kwa sababu swali itakuja kuulizwa, huyu amekuja na nani? Wewe utajibu hiyo swali. Wewe ndio utajibu kwa niaba yake, si yeye kuongea. Ni wewe utaongea kwa niaba yake.
Ataombewa aje sasa huyu?
Hapo sasa, ikishafika wakati utakapojibu, umetoka sehemu gani, nini mbaya na huyu ama nini ambayo inaendelea na huyu, wewe utaeleza, kisha mchungaji ataomba.
Mchungaji awe pale.
Atakuwa pande hii, atakuwa hiyo sehemu, atamwombea.
Aha. Mchungaji Shadrack ama mchungaji ndio sasa
Mchungaji akiwa pale atauliza hiyo swali ya cross, mgonjwa akiwa hapo hapa. Wakati umejibu ile swali, yeye sasa kwa heshima yake atasikiza vile umemwongelesha, kisha atakuongelesha wewe pamoja na mgonjwa, tena atachukua nafasi yake ya kuomba
ataomba akiwa pale,
akiwa pale, sio huku.
sio huku. Amemaliza kuomba.
Akimaliza kuomba ataondoka. Akishaondoka, wewe sasa hapa kuna huyu ambaye ni mtendakazi pia atakuwa nyuma yako, yeye atakuwa pale kuweza kusaidia. Baada ya maombi atakuelekeza vile utafanya. Kama ni kuondoka kwenda nyumbani, atakuelekeza mahali gari iko. Kama ni usaidizi mwingine wote, kama huyu anataka pengine kwenda katika msalani, huyu atasaidiwa na huyu pamoja na wewe. Kwa hivyo wataondoka pamoja, mkiwa pamoja mkienda msalani, ama kwa usaidizi wote, ama kwa gari kule mtaenda mkiwa pamoja. Hakuna mtu anaruhusiwa kukaa hapa peke yake, hakuna.
Mgonjwa wangu Cliff amekufa.
Kama hivyo nditakuwa imefanyika hapa, huyu hapa tutamweleza, kisha baada ya kumweleza atajulisha sisi kama security. That is where now we come in. Tutakuja hapa tuweze kujua nini ambayo imetokea, then tutaita katika kanisa yetu, tuko na daktari ataconfirm, lakini zaidi ya yote tutatoka hapa moja kwa moja tukiwa tumeshachukua, tumejua wewe huyu anaitwa nani na wewe unaitwa nani na mmetoka sehemu gani. Hii itatusaidia kuweza kutambua huyu na kuweza kutambua huyu. Hapo sasa usaidizi wetu, tutapiga simu kwa polisi, tutajulisha polisi ya kwamba hii na hii imetokea, mtu fulani anaitwa fulani. Kisha baadaye kama kuna usaidizi wa msafara ama gari ama taxi, hiyo taxi itachukuliwa hapa moja kwa moja mpaka police station. Yeah, mpaka police station. Kwanza